Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 mwaka 2023, KEMKEM tumefanikiwa kukamata mashua ikiwa na karafuu magunia makubwa lumbesa 34. Kwa hivyo na katika maeneo ambayo tumekamata ni maeneo ya baharini, kwa sababu hawa tulikamata katika maeneo ya baharini katika doria zetu za kawaida. Kwa hivyo niseme tu kwamba tuendelee sana sisi mpaka kufanikisha katika kutekeleza ukamataji wa karafuu hizi. Vile vile niseme tu kwamba tutoe wito kwamba wale ambao wanasafirisha karafuu kwa njia magendo waache mara moja. KEMKEM tuko macho na saa hizi tumejipanga vizuri, tutakamata wale wote ambao watakuwa wanasafirisha karafuu baharini na nchi kavu. Kwa hivyo tumeendelea kuimarisha doria za baharini, tunaimarisha doria za nchi kavu. Kwa hivyo vile vile niwaombe wananchi washirikiane nasi wakati wote, kwa pale wanapoona vitendo vya uhalifu kama hivi vinavyotokezea, basi waweze kutupa taarifa kama KEMKEM tuweze kuzifanyia kazi, na tunategemea kila kitu kitaenda vizuri. Hivi sasa karafuu hizi tutamkabidhi mwenzetu wa mamlaka ya ZAECA kwa ajili ya hatua zake za kisheria.
Naitwa Omari Saidi Omari, nimekamatwa na karafuu gunia 12. Nilikuwa nasafirisha kutokea Pemba kutoka kuelekea Mombasa. Ila ni biashara.
Pengine mara ngapi?
Hii ni mara yangu ya kwanza. Ni ushawishi tu labda wa watu.
Nani alikushawishi?
Na hakuna mtu alinishawishi, ila nilisikia watu wanakwenda na mimi nikaenda. Jaribu bahati yangu biashara.
Na hizi karafuu umezipata wapi?
Karafuu nimechuma.
Wapi?
Nimechuma.
Kwenye
huko huyu mikarafuni kwetu, nyingine nimenunua.
Na wewe ulikuwa unanunua kwa mtindo gani?
Nanunua kwa pishi.
Pishi ulikuwa unanunua bei gani?
14,500. Kilo moja 14,500, 21.
Juma Asad Kombo.
Mkazi wa wapi?
Kangani.
Na hapa kwa nini uko hapa?
Nimekamatwa karafuu kupeleka Mombasa.
Kwa nini?
Na?
Kwa nini ulikuwa unapeleka Mombasa?
Ushawishi tu wa watu. Na mimi niko na mali peleke.
Nani alikushawishi?
Mimi mwenyewe binafsi yangu.
Na ulianzaje mpaka kupata karafuu hizi?
Nimeuza ng'ombe wangu hapo, nimekodi mikarafuu.
Wapi?
Kwa kwetu sie, Kangani.
Nani alikwambia kwamba kuna soko zuri Mombasa?
Hajaniambia mtu wote. Tamaa tu. Hajaniambia mtu wote.
Unakwenda gunia ngapi?
Gunia 22.
Na kwako wewe?
Eh.
Mara ngapi?
Hii ndio kwanza mara ya kwanza. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza afande.
Inaonesha ile.
Mara ya kwanza.
Unawaambiaje wenzako ambao wana tabia kama hizi za kusafirisha magendo?
Habari ya kusafirisha magendo wa mara moja si mtindo mzuri.
Kwa nini?
Tunaletea nini serikali hasara.
Kanyamu Saidi ni mkazi wa Kangani. Umri wangu miaka 30. Nilikuwa natoka Kangani na karafuu naelekea Mombasa na karafuu.
Ulipakia saa ngapi na nani alikukodi?
Saa 6 nilipakia. Alinikodi wahusika wenye mali ya karafuu.
Kwa jina naitwa Nasor Hassan Nasir, ni kamanda wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, yani ZAECA, mkoa wa Kaskazini Pemba. Kama mnavyoona hapa leo, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi imekuja kwa jambo moja la kupokea kielelezo hichi kinachotokana na makosa ya magendo ambayo kwamba ni makosa ya uhujumu wa uchumi chini ya kifungu 58 sheria namba 5 ya mwaka 2023 sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi, sheria ya Zanzibar. ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba kwa niaba ya mkurugenzi mkuu ndugu Ali Abdalla Ali inatoa pongezi za dhati, shukrani za dhati kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama kufanikisha operesheni hii ya ukamataji wa magendo.
Shukrani za kipekee zinazotolewa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu wa Uchumi ziende kwa wenzetu wa KMKM kwa ukamataji huu, na sisi ZAECA leo hapa tunapokea kielelezo hichi kwa ajili moja tu ya kuendelea na kukusanya ushahidi, na niahidi kwamba upelelezi wa shauri hili utamaliza kwa haraka, na mara tu baada ya kumaliza jalada hili litakwenda katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kujibu tuhuma zao ya makosa ya uhujumu wa uchumi. Jengine niseme tu kwa wananchi mbalimbali hususan wa mkoa wa Kaskazini Pemba, uhujumu wa uchumi haulipi, watafute biashara nyingine halali. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi haipo kimya, itachukua hatua baada ya wenzetu kukamata, basi tutapeleka mahakamani ili kujibu tuhuma zao ili iwe mfano kwa wengine. Niseme tu rushwa na uhujumu wa uchumi katika mkoa wetu ni vitu ambavyo kwamba havikubaliki, na kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, ZAECA inasema itachukua hatua stahiki. Asante.
Nataka niwathibitishie kwamba operation hii ya karafuu mkoa wa Kaskazini Pemba na wilaya zake inaendelea, na awamu ya kwanza tulikamata magunia ya karafuu 9 yenye uzito wa kilo 97 mpaka kilo 80. Lakini na siku ya pili tuliweza kukamata magunia 11 siku ya Ijumaa, lakini Jumamosi tukaweza kukamata magunia 20. Lakini na leo tarehe 26 mwezi wa 10, ndani ya mwezi huu tayari tumekamata magunia haya 34. Hii kazi ambayo tunaendelea kuifanya, ndugu zetu, mtupe moyo. Lengo letu ni kuokoa uchumi wa nchi yetu. Nafikiria mmekuwa mkiona huduma za jamii zinaposogezwa kwa wananchi. Maana yake ni kuuza karafuu hii tukaweza kupata pesa za kigeni na badala yake tukaweza kupata huduma za msingi na mahitaji ya lazima. Leo tumeona kwamba kaskazini ni eneo la lango la kuelekea nchini Mombasa. Leo waliokamatwa ni ndugu zetu kutoka mkoa wa Kusini ambao wanatoka katika eneo la Kiwani, wanatoka Mtangani na wengine wanatoka katika vijiji tofauti, lakini eneo la Kiwani ni Kangani pia. Nimeambiwa pia wengine wanatoka Kangani Kuukuu. Kwenye hili niseme, kwenye mkoa wetu wa Kaskazini Pemba halina nafasi. Ni kuombe kamanda wa mamlaka ya ZAECA, hawa watu pamoja na jeshi la polisi wachukuliwe hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Huu ni uhujumu uchumi, kwa sababu wanapozichukua karafuu hizi wanajinufaisha wao binafsi, na hakuna mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuchukua karafuu hizi na kuzipeleka sehemu yoyote au kumuuzia mtu yoyote. Hawa watu wana makosa zaidi ya moja. Kwanza, hawa ni wanunuzi wa karafuu kwa njia ya pishi, jambo ambalo shirika la ZSTC ndio shirika pekee lililopewa mamlaka na serikali kununua karafuu kutoka kwa wananchi. Sasa anapojitokeza mtu au kikundi cha watu wakawa wananunua karafuu kwa njia ya pishi, kwa mujibu wa sheria ya ZSTC hawa wanakosa la jinai. Lakini jengine, kuchukua karafuu zetu hizi kuzipeleka nchi za nje, nchini Kenya, hili ni jambo ambalo ni kosa jengine ambalo wanalifanya watu hao. Kwa hiyo ni waombe vyombo vyote kwa mujibu wa sheria, KMKM kwa nafasi yako, ZAECA kwa nafasi yako, jeshi la polisi kwa nafasi yako na vikosi vingine, chukueni hatua ya kuandaa jalada ili kuhakikisha kwamba watu hawa wanapelekwa katika vyombo vya sheria. Na mimi niwaambie kwamba ndugu wananchi, hatutomuonea mtu ambaye hana hatia, lakini hatutomwachia mtu yeyote ambaye anafanya vitendo kama hivi. Na niwaambie msisubutu kufanya hichi ambacho mnaendelea kukifanya. Hapa leo wanasema kwamba ni mara yao ya mwanzo. Tunawasiliana na wenzetu wanasema hawa ni wazoefu wa masuala haya. Kwa hiyo hili jambo lichukuliwe hatua, na sisi tunasema kwamba tutasimamia kuona hatua zinachukuliwa na mkondo wa sheria uchukue.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.